Imekamilisha usanifu na kwamba inatafuta fedha. Sambamba na hapo kwamba hatujaiweka kwenye bajeti ya 26/27. Nitambue kazi kubwa ambayo imeendelea kufanywa na Mheshimiwa Kiswaga katika jimbo la Magu kwa kuwapigania na hatimaye kupata miradi 6 ambayo inaendelea ndani ya jimbo la Magu ambayo ina gharama ya zaidi ya bilioni 18, miradi ikiwemo ya Rugei Kigangama, Nyang'hanga Iseni, Sogani Mwamabanza, Misungi Lumeji, Mahaha pamoja na Sola Bubiza. Hii ni kazi kubwa sana ambayo imefanywa na Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Bonaventure Kiswaga kwa kushirikiana na serikali na kwa kumwomba Mheshimiwa Rais kuidhinisha fedha zaidi ya bilioni 18. Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kazi kubwa imeshafanyika ya usanifu. Sasa serikali inamwahidi kwamba itaingiza kwenye bajeti ya mwaka 27/28 ili mradi huu uanze kutekelezwa na kwenda kunufaisha wananchi wapatao 77,000. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr. Johannes.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali moja au mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, katika jimbo la Arumeru Magharibi kuna mradi mkubwa sana wa Oldonyo Sambu wa bilioni 6. Serikali ya awamu ya 6 imeweza kulipa bilioni 3, imebaki bilioni 3 na mradi umefikia 52%. Lakini Mheshimiwa Spika, mpaka tunavyoongea mradi umesimama. Naomba kufahamu serikali itapeleka lini bilioni 3 iliyobaki ili kuwafanya wale wananchi wa Oldonyo Sambu wanaoteseka na kupata changamoto ya afya kutokana na fluoride.
Mheshimiwa, twende kwenye swali.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Daktari. Kama ambavyo ameliuliza, ni kweli kabisa tunafahamu kuna uwekezaji mkubwa sana wa serikali ya awamu ya sita na kwamba anachohitaji ni malipo. Miradi hii ambayo imefikia zaidi ya 50% utekelezaji wake tumeiweka kwenye kipaumbele ya kuhakikisha kwamba fedha zinapofika basi tunapeleka moja kwa moja. Nimtoe hofu, ni moja ya miradi ambayo tunaitazama kwa umakini mkubwa na ni kuhakikisha kwamba tutapeleka fedha na mradi huo utakamilika. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waitara.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kata ya Mbogi, Pemba, Nyanungu, Goronga hazina maji Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Naibu Waziri anaweza akaniambia ni nini mpango wa serikali watu kupata maji safi na salama ya kunywa? Asante.
Waziri.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Waitara, mbunge wa Tarime Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa Waitara. Tulishakutana DUWASA pale tukakaa, tukakubaliana, tukaweka vipaumbele. Kuna miradi ambayo itapitiwa na mradi mkubwa wa Ziwa Victoria Rorya Tarime, lakini kuna vijiji ambavyo tulikubaliana kwamba tutaviingiza kwenye bajeti na tukaviingiza, lakini kuna vijiji vingine tukakubaliana kwamba tutaviingiza katika bajeti ijayo. Kwa hiyo nimtoe hofu, yale ambayo tumekubaliana kwa maslahi ya wananchi wa Tarime vijijini, serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan itatekeleza kwa vitendo. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Eric.
Mheshimiwa Spika, kata ya Maisome jimbo la Buchosa yenye vijiji vya Kisaba, Kanoni na Busikimbi haina mradi wa maji na wananchi wake wanaongoza kwa kuliwa na mamba. Je, serikali ni lini itasanifu mradi wa maji na hatimaye kuleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa maji kata ya Maisome?
Waziri.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Eric Shigongo, mbunge wa Buchosa kama ifuatavyo. Natambua kazi kubwa anayoifanya Mheshimiwa Eric Shigongo na kweli imekuwa ni kiu yake ya maeneo haya na hasa huu mradi ambao ameusema. Ni kweli kabisa kwamba sasa hivi kipaumbele cha serikali ni kuendelea kumalizia miradi ambayo ni vipolo ili sasa tuanze miradi mingine badala ya kujaza miradi ambayo fedha zake zinakuwa hazipo. Kwa hiyo nimtoe hofu, tutauweka kwenye utaratibu wa kuingiza katika miradi ambayo tutaifanyia usanifu na baada ya hapo serikali itatafuta fedha kwa ajili ya kutekeleza huo mradi ambao ni mradi muhimu sana kwa wananchi wa jimbo la Buchosa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kabati.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa katika wilaya yetu ya Kilolo Kuna baadhi ya shule za msingi, shule za sekondari hazina miradi ya maji. Kwa hiyo nilipofanya ziara katika kata ya Mahenge nimekuta bado watoto wanabeba ndoo umbali mrefu kutafuta maji. Je, nini mpango wa serikali kuhakikisha kwamba shule zote zinapatiwa visima vya maji?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Daktari Ritta Kabati, mbunge wa Kilolo kama ifuatavyo. Nianze kwa kumpongeza kwa kazi kubwa sana wanaoifanya kwa wana Kilolo, na ninatambua swala kama hili aliliongelea kwenye ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu tulipokuwepo kule Kilolo, lakini pia tunayo maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuwa sisi Wizara ya Maji tukishirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI tutakaa kwa pamoja na kubainisha mahitaji ya taasisi zote za umma ikiwepo zahanati pamoja na shule. Lengo ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wasiende mashuleni kwa ajili ya kwenda kutafuta maji, waende mashuleni kwa ajili ya kwenda kusoma, na wagonjwa wanapoenda hospitalini wasiende kupata magonjwa, waende kutibiwa, kwa sababu kuna mazingira wezeshi ya usafi unaostahili ili wapate huduma inayostahili. Kwa hiyo ni mtoe hofu Mheshimiwa Mbunge, tutalifanyia kazi kwa kutekeleza maelekezo ya Waziri Mkuu na falsafa ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuendelea kuwatua wakina mama ndoo kichwani na wanafunzi kuhakikisha kwamba wanasoma katika mazingira yaliyo rafiki zaidi. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Shayo. Mheshimiwa Shayo.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Niipongeze na kuishukuru sana serikali. Mji wa Moshi una maji safi na salama takribani 100%. Changamoto yetu ni mfumo wa maji taka. Lini serikali itakamilisha mfumo wa maji taka Moshi mjini?
Waziri.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Ibra, mbunge wa Moshi mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nikiri kwanza kwamba Mheshimiwa Ibra wiki tatu zilizopita tulikaa na kujadili kuhusu swala la mfumo wa maji taka na tulikubaliana, na mimi nikawasiliana na wataalamu wetu walioko Moshi. Tumekubaliana kwa pamoja kwamba mfumo wa maji taka, maji safi yanapozalishwa, tuna probability ya 80% kuzalisha maji taka. Kwa hiyo maji taka ni lazima yaondoshwe katika makazi ya watu ili kuweka mazingira rafiki ya kiafya. Nimtoe hofu, mradi huu tunaenda kuukamilisha na serikali imejizatiti kupeleka fedha kwa ajili ya mradi huu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Msukuma.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niulize swali la nyongeza. Mradi wa maji ulioko katika kata ya Rwezera ni mradi mkombozi wa makao makuu ya halmashauri Nzera, lakini kata ya Bugarama, kata ya Isulubutundwe na kata ya Rubanga kwa ujumla, na kata hizi zote hazina maji, na nimeshaahidi zaidi ya mara nne mara tano, na nimekuona Mheshimiwa Waziri, lakini unaenda kwa kusuasua. Je, uko tayari kuambatana na mimi baada ya bunge hili ili tukafanye mkutano wa hadhara waeleze wananchi wa jimbo langu?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Joseph Kusheku Msukuma, mbunge wa Geita kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imejizatiti na dhamira ya serikali ni kuwatumikia Watanzania, na sehemu ya Watanzania wawakilishi wake ni waheshimiwa wabunge. Watanzania wamezungumza, Watanzania wa Geita wamezungumza, na sisi serikali tumesikia. Niko tayari kutimiza majukumu hayo ya kwenda kufanya mkutano wa hadhara na Mheshimiwa mbunge ili tuweze kutatua changamoto ambazo zitajitokeza. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa, tuendelea. Mheshimiwa Isaya Mngurumi.
Mheshimiwa Isaya Mngurumi, mbunge wa Kongwa, anauliza, je, serikali ina mpango gani wa kuchimba visima na kusambaza maji katika vijiji vya jimbo la Kongwa ambavyo havina maji? Naibu Waziri wa Maji Mathew Kundo anaendelea kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Isaya Moses Mngurumi, mbunge wa jimbo la Kongwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hali ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama katika vijiji vya wilaya ya Kongwa ni wastani wa 74%, ambapo jumla ya vijiji 76 kati ya 87 vya wilaya hiyo vimefikiwa na huduma ya maji safi na salama. Aidha, jumla ya miradi minne ya Chilanjilizi, Chamkoroma, Makole, Ijaka pamoja na Masinyeti inaendelea na utekelezaji katika wilaya hiyo inayolenga kunufaisha vijiji vitano vya Chilanjilizi, Chamkoroma, Makole, Ijaka na Masinyeti. Vile vile katika mwaka wa fedha 26/27 Serikali itachimba visima vitatu katika vijiji vya Robilo, Muungano ya Songambele pamoja na Silale kwa lengo la kufikisha huduma maji kwenye maeneo hayo. Mheshimiwa Spika, mpango wa serikali ni kuhakikisha vijiji 1575 ambavyo havijafikiwa na huduma ya maji kote nchini vinafikiwa na huduma ya maji ifikapo 2030, ikiwemo vijiji 11 vya Zoisa, Majawanga, Robilo, Soiti, Sirwa, Saigoni, Makutupa, Masena, Muungano, Silale pamoja na Mbagirwa vilivyopo wilaya ya Kongwa mkoani Dodoma.
Mheshimiwa Isaya.
Yeah. Mheshimiwa Spika, kwanza nipongeze Mheshimiwa Rais kwa jitihada anazozifanya za kutupatia Kongwa maji. Nishukuru sana majibu ya serikali aliyetoa Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Spika, katika vijiji 11 ambavyo vina shida ya maji, mimi kwangu na vijiji 74, lakini vijiji 11 vina hali mbaya sana. Hatujawahi kuona maji ya bomba tangu uhuru. Vijiji hivyo ni Soiti, Saigon, Silali, Muungano, Masena, ipo Zoisa, ipo Njoge, ipo Lenjuru, ipo Majawanga, ipo na hiyo Mbagirwa. Na vijiji hivi tumejitahidi, tumepata sosi ya maji
Mheshimiwa Isaya pamoja na Makutupa.
na Makutupa. Yes, na Makutupa, samahani. Asante sana. Vijiji hivi tumejitahidi, tumepata sosi za maji. Tumepata sosi 19.
Mheshimiwa Waziri.
Lakini katika sosi moja tumeambiwa kuchimba kisima ni milioni 20. Tumepata gharama ni milioni 380. Lakini kuna chanzo kimoja cha Mseta wakati wa mvua nyingi kilizolewa na maji kikaondoka. Kwa hiyo watu sasa hivi wanachota bondeni. Kwa hiyo kuna shida. Kwa hiyo tukaleta bajeti yetu ya milioni 410. Lakini tumefika hapa tumeambiwa kwamba mwaka huu hatutaingizwa kwa sababu bajeti inaangalia miaka ya bajeti ya nyuma. Kwa hiyo mwaka huu wamesema tusimame. Lakini tumepata mfadhili kwamba yuko tayari kutusaidia, lakini mpaka tuchimbe hivyo visima. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali itusaidie hiyo milioni 380 ya kuchimba visima na shilingi milioni 30 ya kile chanzo kimoja cha Mseta. Wakitusaidia hivyo tutakuwa tuko mahala pazuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la Spika, ningeomba nijue sasa.
Swali la pili si tayari Mheshimiwa Isaya.
Naam?
Swali la pili si tayari.
Swali la pili sasa, ningeomba chanzo cha Mseta nijue kimefikia wapi katika. Asante Mheshimiwa.
Waziri.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Isaya Moses Mgurumi, mbunge wa jimbo la Kongwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ulizie nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa ufuatiliaji wa karibu wa miradi inayoendelea kutekelezwa ndani ya jimbo lake. Na kama nilivyojibu katika jibu la msingi, ni kweli kabisa kuna vijiji 11 ambavyo havina kabisa huduma rasmi ya utoaji wa huduma ya maji safi na salama. Na natambua kwamba hiki ndiyo ndoto ya Mheshimiwa mbunge ya kuona kwamba wananchi wake wanapata huduma ya maji safi na salama, ikiwemo kijiji cha Makutupa kama ambavyo Mheshimiwa Spika umesema. Lakini katika jibu langu la msingi tunavyo vijiji vitatu katika hivi vijiji 11 ambavyo tayari tumeviingiza kwenye utaratibu wa kupatiwa huduma ya maji safi na salama kulingana na mradi unaoendelea. Katika vijiji 11 vinabaki vijiji 8. Tunatambua tayari mmeshabainisha maeneo 19 ya vyanzo ambavyo tunaweza kuvitumia. Ninakuahidi Mheshimiwa mbunge, tutatuma timu yetu wakafanye uthamini, wakahakikishe kwamba baada ya kubaini vile vyanzo, basi tuone namna gani tutaleta magari yetu ambayo Mheshimiwa Rais aliyanunua kwa ajili ya kuchimba visima hivyo ili wananchi wako wa Kongwa wapate huduma ya maji safi na salama. Lakini pia tunafahamu kwamba kuna shirika la Water Mission ambalo limekuahidi Serikali baada ya kuchimba visima, wao watakuja kutengeneza miundombinu ya kusambaza maji. Sisi serikali tutahakikisha kwamba hili tunalichukua kwa uzito stahiki ili kuweza kushirikiana na wadau wa maendeleo wanapoonyesha dhamira ya dhati kushirikiana na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni kutoa hofu hilo, tutalifanyia kazi. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Spika, swala la chanzo hiki cha Mseta. Mheshimiwa mbunge alishakuja last week akaniambia kuhusu swala hili kwamba chanzo kile kimepitiwa na wingi wa maji ambao ulikuwa umejitokeza, hivyo chanzo hiko hakiwezi kufanya kazi, na wakabainisha kwamba wanahitaji milioni 30. Mheshimiwa Spika, kwa serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan milioni 30 sio kitu chochote. Ninamwelekeza DG wa RUWASA aweze kutoa fedha milioni 30 kwa ajili ya kwenda kukirekebisha chanzo hiki ili wananchi waliokuwa wananufaika na maji haya wahakikishe kwamba uendelevu wa huduma ya maji safi na salama unaendelea kupatikana kwa wananchi hao. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante. Mheshimiwa Injinia Kija.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwanza nikupongeze Mheshimiwa Waziri kwa majibu yako mazuri, na wewe ni mfuatiliaji. Tumekuwa tukipata shida sana ya maji Katoro, lakini sasa yanatoka kwa sababu ya ufuatiliaji wako. Tunakupongeza sana kwa hilo. Lakini Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri, kuna kata moja inaitwa Nyamulolero inapata shida sana kupata maji safi na salama. Je, uko tayari kwenda katika kata ya Nyamulolelwa katika jimbo la Katoro ili kuona namna gani wananchi wa kata ya Nyamulolelwa wanaopitiwa na bomba la maji linaloenda GGM, na GGM wamechukua maji yale, lakini wale wananchi wa eneo lile hawanufaiki? Tukafika ukaona na kuwasaidia ili waweze kupata maji safi na salama.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ntemi, mbunge wa Katoro kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kabisa. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kutoa mrejesho baada ya kutoa changamoto ile nilielekeza wataalamu wetu na wakampigia simu wakashirikiana na tukatatua changamoto hiyo ya maji. Na nikutoe hofu kwa spidi hiyo hiyo tutahakikisha kwamba tunashirikiana, na mimi niko tayari kuongozana na wewe kwenda mpaka Katoro ili kwenda kuona namna ambavyo tunaweza kufanya kutatua changamoto. Lakini kabla ya hapo, Mheshimiwa Spika, swala ni kwamba wananchi wanahitaji huduma ya maji safi na salama, na kama kuna changamoto, kwa sababu bunge bado halijaahirishwa, nitumie fursa hii kuwaelekeza wataalamu wetu waanze kufanya uthamini wa eneo husika, tuone fedha kiasi gani zinahitajika, tuone namna gani tutatafuta hizo fedha ili wananchi wa hapo wasisubiri ziara ya Mheshimiwa Waziri. Tunachohitaji ni kwamba miradi itekelezwe na wananchi waweze kupata huduma ya maji safi na salama, na baada ya wiki moja tutakupatia jibu nini tumefikia hatua gani ili kuhakikisha kwamba wananchi wako wanapata huduma ya maji safi na salama. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Matiko.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kuweza kunipatia fursa nami kuuliza swali. Mheshimiwa Spika, wakati serikali ikiendelea na utekelezaji wa mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria ambao tunatarajia kuwa na suluhisho la kudumu kwa wananchi wa Tarime, mji wa Tarime, maeneo mengi hasa ya pembezoni na taasisi muhimu za umma kama vile shule, vituo vya afya na zahanati wana uhaba mkubwa wa maji. Je, serikali iko tayari sasa kuchimba visima kwa udharura katika kata ya Nkende, Nyandoto, Kenyamanyori na Kitale ili wananchi wale na taasisi hizi waweze kupata huduma hii ya maji wakati kusubiria mradi mkubwa kutoka Ziwa Victoria?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Esther Matiko, mbunge wa Tarime mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, cha kwanza kabla sijasema kwamba serikali iko tayari kuchimba visima ni kwamba tutatumia wataalamu wetu, wataenda kufanya tathmini na kujiridhisha iwapo tunahitaji kuchimba visima ama kutumia vyanzo vilivyopo na kufanya extension katika maeneo ambayo Mheshimiwa mbunge anahitaji, na kama italazimika kuchimba visima tutafanya hivyo. Lengo letu lilikuwa ni moja tu, kutimiza dhamira ya serikali ya kuhakikisha kwamba wananchi wa Tarime mjini wanapata huduma ya maji safi na salama, hasa maeneo ya pembezoni ambayo Mheshimiwa mbunge ameyabainisha. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ezra.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi pia. Tumefanya mradi mkubwa sana wa maji katika kata ya Nyakahura wenye takriban bilioni 1 na milioni 400. Kwa hiyo ni breakthrough kubwa, tunashukuru sana serikali. Lakini chanzo cha maji pale Nyakahura bado hatuna umeme, maana kutumia sola kwenye mradi mkubwa wenye kata yenye watu 58,000 ni ngumu.
Tulileta barua ya maombi milioni 48 karibu na laki 9 na mpaka sasa hatujapatiwa pesa hiyo. Kwa hiyo ni nini kauli ya serikali kuhusu kupata pesa ili tukaunganishe ule mradi sasa uhudumie watu wengi ambao wamepelekewa pesa na serikali ya awamu ya sita ili waweze kupata yale maji yaliyokusudiwa?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Injinia Ezra mbunge wa Biharamulo kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge, amepambana na kuna mradi mmoja unakuja wa zaidi ya bilioni 100 na kitu unakuja katika eneo lake kutoka chanzo cha Ziwa Victoria, lakini tunatambua kwamba kabla mradi huu hujakamilika tunayo miradi midogo midogo, na lakini ni kutoa hofu kama ambavyo tulisema kwenye bajeti yetu, kipaumbele chetu ni kumalizana na miradi yote ambayo inaendelea, na huo mradi ni sehemu ya huo mradi. Ni kutoe hofu, nitaushughulikia kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika, lakini pia na wewe tunaamini kwamba utaendelea kutupatia taarifa na mrejesho pale ambapo serikali inapoendelea kutimiza ahadi yake. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante. Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Mahawanga.